46 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika mamlaka na uwepo wako mtakatifu kutoka mbinguni. Baba, shuka mahali hapo, kabariki neno lako, likuse kila mmoja na kubariki na kufungua watu wako mahali hapa, maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi.
Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba Mungu ni kimbilio letu sisi, yaani kila mtu ambao ameumbwa na Mungu, usijali ya kwamba ni nani atakusaidia. Kimbilio liko ambaye anaitwa Mungu wa majeshi. Ukimkimbilia kila wakati, amesema ya kwamba anapatikana. Kwa hivyo hautakaa na hofu katika hii dunia kila wakati, unakuwa na wasiwasi kwa sababu ya maisha yako. Maisha yako kuna mtu ambaye anaiindi sana na anaitwa Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahimu aliyekuumba wewe.
Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka.
Wanasema kwamba kuna mambo inaweza kuja, hiyo mambo inakuja ya kukutetemesha mpaka unaanza kushangaa. Omba tu Mungu badala ya kushangaa, na katika kuomba ushindi utapatikana.
Ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu.
Wanasema kwa yani kuna mambo inalipuka, unaweza fikiria ni mbomu katika maisha yako. Unaweza hata kujikuta mahali pengine pakumu, hata unaweza jikuta umekataliwa na kila mtu, lakini usichoke wala usijihukumu. Endelea kuomba kwamba Mungu, wewe ndio nimebaki na wewe, na wewe ndio msaada wangu, kwa hivyo nisaidie. Maana anasema ati miamba inaweza hata pasuka. Yaani kuna mambo makumu ya ajabu ambayo wewe unaona ya kwamba haiwezekani, lakini kwa imani inawezekana. Kwa imani itawezekana. Kwa hivyo endelea kuwa na tumaini na maombi na kujitahidi katika kuamini ya kwamba inawezekana.
Patakatifu pa maskani zake aliye juu, Mungu yupo katikati yake, hautatetemeshwa.
Wanasema kwamba Mungu wakati adui anakuja, Mungu ako hapa katikati. Kabla kufikie, Mungu atafikiria cha kufanya. Kwa hivyo hauko peke yako, kuna mtu hapa katikati. Haleluya. Wewe ndio huyu na adui ndio huyu na Mungu ndio huyu. Kwa hivyo kitambo kufikie, Mungu ataangalia cha kufanya. Na ataangalia nini? Ataangalia machozi yako. Ataangalia vile unaomba. Ataangalia vile umejitolea. Na utaona anapinga huyu adui kukufikia na anakuokoa.
Mungu atausaidia asubuhi na mapema, mataifa yalighadhabika, falme zikataaruka.
Wanasema kwamba Mungu achelewi. Mungu atakubariki asubuhi na mapema. Mungu atakupigania. Mungu atafunja milima na vilima. Mungu atafunja wachawi na laana zote. Mungu ataharibu kila ngome ya mapepo ambazo zimesimama mbele yako. Mungu atatawanyisha vikundi vya maadui ambao wameinuka mbele yako. Mungu ataondoa mauti ambayo imesimama mbele yako. Maana yeye anasema yeye ndiye anafunja. Haleluya. Wacha tuone hapa
Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Anasema kwamba alitoa tu sauti, inji ikayeyuka. Atatoa sauti na mambo yako itakuwa sawa. Atatoa sauti, magonjwa itaondoka. Kwa sababu yeye anasema hata ijapokuwa umefika mwisho, pengine hata biashara yako ilianguka, unajiona ya kwamba wewe sasa utaanzia wapi? Utaanzia kwa makoti. Weka makoti yako chini, anzia pale. Ukiamuka tu kuomba, Mungu atakuonyesha cha kufanya. Pengine umekuwa na wagonjwa katika hospitali, ama we mwenyewe umeteseka na magonjwa. Makoti tu ukiinuka kuomba, Mungu atakuonyesha cha kufanya. Maana yeye ndio daktari, yeye ndio mwalimu, yeye ndio kila kitu katika maisha yetu.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi.
Wanasema kwamba Mungu wa Israeli, yeye ndiye ngome. Hakuna ngome ingine tunaweza tegemea. Irisi yako haiwezi, majini yako haiwezi, Zile manyoka mnafuka asiwezi. Mungu ndiye ngome ya maisha yetu. Wanaomkimbilia watakuwa salama, wanaomkimbilia hawatahitaji mambo mengi, wanaokimbilia yeye wameridhika.
Avikomesha vita hata mwisho wa dunia.
Atakomesha hiyo vita. Kuna vita katika nyumba yako vimeinuka namna hii, Mungu anaenda kukomesha. Kuna vita kazini, Mungu anaenda kukomesha. Kuna vita kwa kanisa yako, Mungu anaenda kukomesha. Bwana asifiwe. Maana anasema kwamba yeye ndiye anakomesha.
Avunja kuta, akata mkuki, achoma moto magari.
Anasema kwamba hata kama ukuta umejengwa, yeye atafunja ili baraka zako sipite, ili uponyaji wako ukufikie. Haleluya. Yaani nikisikia hivyo mimi naona ni mimi Mungu anafanyia. Na wewe unajisikia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ukuta hata hiyo imejengwa ya mawe, hata hiyo imewekwa chuma, amesema anaenda kufunja funja. Kwa hivyo ambia mchawi hautaweza. Ambia mchawi hauniwezi. Uchawi wako hautaniweza. Haleluya. Wachawi ambao wanajitaya kwamba hey, fulani hatafaulu jambo fulani, ole wao, maana hizo uchawi zao, hiyo machuma zao zinafunjwa funjwa, zinaharibiwa katika jina la Yesu. Endelea.
Acheni kujua ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Hata kama kwa mataifa yote, hata waende Tanzania, Mungu ndiye amesimama huko. Waende Uganda, Mungu ndiye ako kule. Wakuja hapa Kenya, Mungu ndiye ako kule. Kwa hivyo wewe una mtetezi wa ajabu. Mtetezi wako si wa mahali pamoja, mtetezi wako ako kila mahali. Kwa hivyo adui ataenda wapi akuweze, ataenda wapi akupate. Penye anaenda baba yako ako kule. Haleluya! Hatamkomesha katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu, hapana wasiwasi.
Mungu wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa majeshi ni ngome yetu. Unasikia hiyo? Haleluya. Yaani kama umeokoka, hata upitie makumu, hata upitie majaribu, Mungu anakujua. Na kuna siku ambayo anaenda kubadilisha hiyo, badala ya machozi itakuwa furaha, badala ya umaskini itakuwa utajiri, badala ya laana itakuwa faraja, badala ya kuchekwa itakuwa kusifiwa. Bwana asifiwe. Yeye mambo yake anabadilisha tofauti. Wacha watu ambao wanakucheka vile wanaanza kukusifu mwaka ujao. Hebu ambie mjipange kuanza kunisifu mwaka ujao. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaenda kupasua na anaenda kuleta mambo mapya yenye watu wanaona wanasema kwani. Haleluya. Unajua Mungu si kama mwanadamu. Kila wakati huwa nawafundia nikiwaambia Mungu apatiliki. Wewe utapatilika lakini Mungu apatiliki. Ukiona majaribu unavunjika moyo, hata unaanza kusema hakuna Mungu, lakini Mungu apatiliki. Ukiona vitisho unaendako kidogo kwa miungu, kwa wakanga, Mungu apatiliki. Yeye amebaki tu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukimwamini anasema yeye ndio kimbilio na yeye ndio ngome yako. Kwa hivyo kuanzia leo una ngome, na ngome yako ambayo utakimbilia ni Mungu wa Israeli. Wacha kukaa na wasiwasi, wacha kukaa na uoga. Bwana asifiwe. Unajua hata mtu akikwambia wewe ni maskini, umaskini si shida. Yeye ameokoka na amempokea Yesu. Kama wewe umeokoka umempokea Yesu, Mungu anakuandalia mambo mazuri. Na ile mambo ambayo anakuandalia, anataka tu kitu moja: utubu uache dhambi. Haleluya. Utubu uache dhambi. Wakati utawacha dhambi ukiomba, Mungu atakujibu. Anataka tuwachane na njia mbaya, turudi katika njia yake, naye atatujibu na kusaidia wewe, atakutendea. Najua watu wengi sasa hivi wanaenda tu kanisa bora waonekane, lakini matendo ni mabaya sana. Badilika katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kule nyumbani wewe ni mkali kama pilipili. Badilika, ambia Mungu, nipe upole, nipe utulivu, neno lako lisije likatoka ndani yangu. Nisaidie Mungu wa Israeli, nipatie unyenyekevu, unyenyekevu nisaidie. Halafu mtu mwenye anafaulu asikiangi wamesema wamesema.
Hebu angalia mwenzako ndio unapenda, wamesema, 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 wamesema. Ukiwa hivyo hakuna mahali unaenda. Mwambie wewe hakuna mahali unaenda. Saa ingine unajifanya tu hivi kama mwenye unasikia, kama usikii. Sababu dunia ni dunia na mambo iko kwa dunia na wewe unaishi kwa dunia, lazima uyapitie. Haleluya. Lazima uyapitie katika jina la Yesu. Na Mungu anakujua wewe, wakati alikuita alikuwa na sababu. Bwana asifiwe. Wakati alikwambia enda uokoke, ako na sababu na maisha yako. Wakati alikwambia enda oleka kwa mume mlevi, ako na sababu wewe kuenda kuoleka pale. Wakati watoto wako wanasumbukana kwa ajili ya wachawi na mambo ya dunia, Mungu anataka uombe sana. Haleluya. Na unajikuta wakati mtu ako anajaribu ndiye anashindwa kuomba. Inafaa uombe sana. Bwana asifiwe. Hata usiambie jirani, omba tu, omba tu. Na ukiomba unaamini Mungu wangu ananisikia. Mungu wangu ananisikia. Utaona tu muujiza wa Bwana unatendeka. Kwa hivyo tutasimama tuombe.
Kama unapenda Yesu, inua mikono juu. Inulia Yesu mikono. Yesu ndiyo mwenye uwezo. Mwanadamu akikutendea atakudai. Inua mikono, inua mikono. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, we Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
We Baba, we Baba, Baba pokea sifa.
Baba nakuinua, Mama pokea sifa.
Baba, we Baba, Baba pokea sifa.
Pigia Yesu vikelekele. Zunguka kidogo, zunguka. Zunguka ringi ya shetani. Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Yeye anakutoa kwenye shimo. Cheza, cheza, cheza ya Yesu, magonjwa iende. Cheza ya Yesu, magonjwa iende. Haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa uzima tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa kuponya tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Pigia Yesu vikelekele vizuri. Mwinulie mikono, mwinulie mikono. Ni ibada ya Ijumaa. Kanisa iseme amen.
Amen.
Ni ibada ya kuponya. Kanisa iseme amen.
Amen.
Lekhe mwimbire Baba, lekhe mwimbire yambonia.
Leke mwimbire Yesu, leke mwimbire yambonia.
Lekhe mwimbire Yesu wanje, lekhe mwimbire yambonia.
Leke mwimbire Yesu, leke mwimbire yambonia.
Yainia mumalwale, lekhe mwimbire Baba.
Leke mwimbire Yesu, leke mwimbire yambonia.
Lekhe mwimbire Yesu wanje, lekhe mwimbire yambonia.
Leke mwimbire Yesu, leke mwimbire yambonia.
Ah,
Oh.
haleluya. Hebu zunguka, zunguka kidogo. Ringi ya shetani. Pasipo Yesu hakuna mwingine. Yeye ndiye anakuumba, yeye ndiye anakujali. Usifuate wanadamu. Na kanisa iseme amen. Pika vikelekele vizuri. Yesu mlaiya ndola yanagawe ambukula. Yesu mlaiya ndola yanagawe ambukula. Mumalwale yandola yanagawe ambukula. Mukhujaywa yandola yanagawe ambukula. Mukhuloko yandola yanagawe waimbonia.
Tembea kidogo, tembea kidogo. Toka mahali ulipo, tembea. Tembea, usifungue nira. Tembea. Jisikie huko kanisani. Kanyaka miguu yako, kanyaka shetani. Mukanyake, kanyaka shetani. Hana mamlaka. Yesu ni wa mamlaka. Hana mamlaka. Malaika wako na mamlaka. Na kanisa iseme. Leke mwimbire Baba, leke mwimbire yambonya. Leke mwimbire Yesu wanje, leke mwimbire yambonya. Yainya mu malwale, leke mwimbire Baba. Leke mwimbire Yesu wanje, leke mwimbire yambonya. Yainya mu boyemwa, leke mwimbire Baba. Yainya mugotekwa, leke mwimbire Baba. Leke mwimbire Yesu wanje, leke mwimbire yambonya. Pika vikelekele vizuri. Nalali Yesu nobutinyu. Omwana washo alakhubola, Yesu shakhubola khwota. Owasho alakhumonya, Yesu shakhumonya ta. Nakhuwoniye ukhuwoniye. Na kanisa iseme amen. Inulia Yesu mikono juu. Magonjwa ishindwe. Shida ishindwe. Ebilambo riswa. Shinira Yesu, shinira Yesu, shinira Yesu. Leke mwimbire Yesu wanje, leke mwimbire yambonya. Leke mwimbire Yesu wanje, leke mwimbire yambonya. Yainya mukutsekwa, leke mwimbire Baba. Leke mwimbire Yesu wanje, leke mwimbire yambonya. Hallelujah, hallelujah.